Yes, karibuni tena kwa mara nyingine. Leo niko site. Ni yule yule Aisam Best Land Property Limited ambao tunapatikana kwa 0747141871. Nazidi kuwaletea updates mbalimbali za viwanja vizuri, viwanja ambavyo una uwezo wa kupata hatimiliki za Wizara ya Ardhi kwa maeneo ya Kisemvule na Vikindu. Hakuna mradi mwingine ambao utaupata kwa maeneo ya huku wa kurasimishwa isipokuwa ni mradi huu ambao tumekufungulia Aisam Best Land Property Limited. Viwanja hivi kama unavyoona mazingira yake, mazingira yametulia sana, mazingira ambayo kuna majirani wa kutosha. Kama unavyoona, unaona hapo mbele, hao wote ni majirani ambao wanapatikana katika mradi huu. Ni mradi unaojulikana kwa jina la Obey, Kisemvule Obey VIP City. Eneo lake ni tambarare sana, kama unavyoliona eneo limetulia, lina mazingira safi, hewa nzuri kabisa, mazingira ya kijani ambapo ukijenga nyumba yako hapa una enjoy, unapata upepo wako mzuri kabisa. Kwa wewe ambaye unafanya kazi nje ya nchi, uko ndani ya nchi au uko nje ya mkoa, mimi nakushauri njoo ujipatie viwanja katika eneo hili. Hutojutia uwekezaji wako, tofauti na ule uwekezaji ambao mtu unanunua kiwanja unakaa baada ya miaka 10, 15 ndo unaanza kujenga, yaani unaanza kuona dalili ya majirani. Sasa hapa sisi tunakuletea mradi ambao unapata hatimiliki ya wizara na pia kuna majirani wa kutosha. Yaani hatuzungumzi vitu vya kubahatisha. Nadhani yeye ngoja ni zoom hapa uone jinsi majirani walivyo. Unaona? Alafu majirani wote ni wakishua. Yaani ni sehemu ambayo imetulia sana, si uswahilini, sehemu ambayo imekaa vizuri sana. Sasa hapa nina vitu kadhaa ambavyo naweza nikakuonyesha katika eneo hili. Hapa kuna hii nyumba ambayo ilikuwepo, lakini katika ile eneo la
Na tumetenga maeneo ya huduma za kijamii kama vile shule, soko, hospitali na zinginezo. Bei kwa square mita moja ni shilingi 10,000 tu. Utaruhusiwa kulipa kwa awamu kwa kutanguliza nusu ya kiasi, kinachobaki utakilipa kwa miezi 6 bila riba. Huu ni zaidi ya mradi mabosi zetu. Fika ofisini leo au tupigie sasa kwa 0747 141 871. Hati ya Wizara ndio habari ya mjini. Karibuni sana.